Runinga ya Hope Channel Kenya, ni mara nyingine tena nasema Bwana asifiwe. Jina langu ni Catherine Ontinta. Huwa nashukuru sana nikijua kwamba uko hapo kando ya runinga yako ukitazama vipindi vyetu. Leo kipindi chetu cha Storyline tunakurudisha samahani pale gerezani, lakini tunazungumza na mgeni ambaye alikuwa ametoka. Jina lake ni Titus Moturi. Elder Titus, karibu sana.
Yes. Asante sana.
Nashukuru sana umejiunga pamoja nasi katika kipindi chetu cha Storyline siku ya leo.
Amina.
Ulizaliwa wapi?
Kuzaliwa nilizaliwa, tuseme wazazi wakinieleza, nilizaliwa Busia na alafu ndio tukahamia, mamangu akaweza kuhamia huku sehemu za Loitoktok. Sehemu inaitwa Kimana ndio tulianzia huku kulima na hapo nikaanza kwenda shule yangu ya msingi. Nilianzia kusomea shule moja inaitwa Embiron, inaitwa Shapashinda Primary School. Kwa hapo ndio nilianzia masomo yangu na sikupata nafasi ya kusoma. Nilifika mpaka darasa la sita na masomo yangu ikaanza kwenda mrama mrama, na ndio nikaamua kutafuta kazi.
Mlikuwa watoto wangapi?
Mimi nimezaliwa katika familia saa hii niko na watoto 10. Wa vijana ni 7, wasichana 3.
Hilo ilikuwa ni familia kubwa.
Familia ni familia tuliyozaliwa ikiwa ya ulegevu kwa kifedha na mali, lakini kwa watoto ilibarikiwa.
Hivyo umesema ndio maana pengine hukuendelea na masomo yako?
Ndio maana sikuweza kuendelea masomo kwa sababu ya changamoto za kifamilia, sababu kulikuwa na wadogo zangu waliweza kupata nafasi wakaweza kusoma, na yule mkubwa wetu naye alipata nafasi akaweza kusoma. Kwa hivyo yeye amesoma, yeye ndiye amekuwa akiinua jamii zaidi na akasaidia wengine wadogo kupata maelimu. Mimi hapo ndio sikupata nafasi ya masomo, lakini sababu labda ningepata masomo singejua neno lake. Kupitia changamoto hizo ndio ninashukuru kwa sababu najua neno lake.
Amen. Lakini wazazi pamoja nanyi mlikuwa Wakristo wakati ule?
Nimezaliwa katika familia ya Wakristo hii ya Wapentekosti. Lakini katika imani hii sasa niko ya Adventista ni mimi peke yangu. Mimi katika familia yangu ndio mimi Mwadventista.
Sasa wakati ulianza kazi, ulianzia kazi gani?
Wakati nilianza kazi, nilianza kibarua. Kuna wakati tulikuwa tunaenda kibarua ya kutwa. Nalipo shilingi 10 mpaka shilingi 15. Palilia maharagwe huko hivyo. Ni changamoto yani zikiwa utotoni hapo. Alafu baadaye nikaona hii kazi hainipendezi, nikaona shule imeanza kuwa shida sana. Nikaenda kaajiriwa na mtu mmoja katika curio kufanya usafi hapo kwa hii duka za kuuza sanamu. Sasa huyo mtu ndio tulijuana na yeye, akaniambia kuna hoteli sehemu za Malindi, kama ningependa kwenda kufanyia kazi. Nikaweza kubali, tukaenda naye mpaka sehemu za Malindi. Nikaenda kaanza kuwa mpishi pale wa kumpikia. Nilikuwa napika sana sana, napenda kupika chapati sana. Nikaanza kumsaidia kupika chapati. Department yangu ilikuwa ni hiyo ya kumpikia, sababu ni hoteli ilikuwa nzuri sana wakati huo. Kwa hivyo
Huo ulikuwa ni mwaka gani?
huo ni mwaka 89.
89. Aha. Ulikuwa kama na umri gani wakati huo?
Tuseme miaka 10, kwa sababu nilizaliwa 1973.
73. 89 ulikuwa umepita miaka 20.
Ilikuwa hapo.
Sasa Titus, ni nini hasa kilifanyika mpaka ukajipata gerezani?
Kile kitu naweza kusema ni urafiki. Urafiki ni hasara. Na urafiki ni gharama. Urafiki, mimi singejikuta katika gereza kama si urafiki. Nakumbuka nilipokwenda kule, nilipofanya hiyo kazi ya hoteli, ndio nilikuwa nakueleza, nilikutana na changamoto. Nilifanya kazi pale hotelini miezi 3.
Nikiitisha huyo mzee pesa, akataka kunipatia pesa zangu. Akakataa. Nilipoona amekataa, kwa sababu anaona kama kwa sababu alinilete siwezi juu kufanya jambo lingine. Nikaona niende pahali pengine, nikafanya tena siku 15, nikaona nayo hapo hiyo kazi ni shida. Nikaweza kuingia kazi ya jua kali. Nikaweza kutafuta kisu na beseni na kununua mananasi. Nikaanza kukatakatia watu mananasi. Hapo hapo nikaona marafiki zingine, japo kuwa nasema marafiki ni gharama, lakini marafiki tena wamenifundisha mambo mengi. Nikaanza kuwa fundi wa kufuli na kujaza vibiriti gasi hapo. Sasa hapo ndio nimekutana na marafiki. Sasa hapo katika hiyo kazi ya ufundi, hapo ndio nimekutana na marafiki. Na ninaweza sema kama kuna kazi mbaya, hakuna kazi mbaya na kazi nzuri. Lakini kwangu mimi najutia kuwa fundi wa kufua makufuli. Sikupenda hiyo kazi.
Kwa nini?
Unajua hiyo kazi bila kujua unafanya uhalifu. Bila kujua. Kuna mtu anakuja na funguo, anakuambia nitengezee hii funguo haraka haraka. Kumbe hii funguo ni ya tajiri yake amechukua, anataka umtengenezee ili aende baadaye aende kafungue nyumba ya mwenyewe. Hii mambo ya duplicate. Na saa ingine mtu amekuja na sabuni, amepigisha hivi, anakuambia, anakuja na Kiswahili, anakuambia hiyo funguo yangu ni moja na sijui, anakuletea Kiswahili. Je, nikipiga kwa sabuni utaanza kunitolea? Sasa hayo mambo kama hayo ndio inakuingiza katika uhalifu. Sasa niliweza kutengeza hizo funguo. Sasa niko bahati mbaya nikajikuta niko katika hali ya marafiki. Na dakika ya mwisho nikawa ni kuna mwaka wa 97, nakumbuka mwezi wa 10, mwezi wa 10, mwezi wa 10 hapo niliweza kuitwa kazi mahali nikatengeze funguo. Wakati nilikuwa nimeenda kutengeneza hiyo funguo, nikirudi kwa bahati mbaya, ile njia nilipita kulikuwa na wahalifu walikuwa wamemwibia mzungu shilingi 180,000. Sasa kwa bahati mbaya mimi nikapita ile area na watu raia wakawa wanasema, waliponiona, sababu mimi ni mgeni, nilikuwa mgeni ile area, ndio huyu mwingine. Kwa bahati mbaya niliweza kushambuliwa na gengi raia, na kwa bahati nzuri kukawa kuna OCS anapita pale na gari, akasema, "Msimpige, msimpige, hatujui kama ni mwizi." Sasa akanibeba, nikafungwa pingu na kuwekwa kwenye gari, nikapelekwa police station ya Malindi. Kwa bahati mbaya nikakuta kuna mwizi mmoja kati ya wao wameshikwa. Nikaunganishwa na yeye. Kukakaa tena wawili wakashikwa. Kukawa watu wangapi? Wanne. Sasa wale waliokuja, huyo mmoja alikuwa anaitwa, mpaka leo hii ako katika gereza, anaitwa John Kariuki Ndisho. Sasa akaenda akaandika statement. Unajua sasa mimi niliambiwa niandike statement, sasa nitaandika statement na sijui chochote kimefanyika. Kwa bahati mbaya yule akaenda akaandika statement. Na akalazimishwa kunitaja jina langu. Akawa ameniandika katika orodha ya hiyo statement yake. Na tukaweza kupelekwa kotini na tukachajiwa na robbery. Kwa sababu yeye alipatikana na pesa ambayo ilikuwa ni mgawanyo wa ile pesa, kwa sababu walisema walikuwa watu 10 na waligawana 11,000. Ndio alikuwa anasema. Sasa katika statement yake akawa amenitaja jina langu pale
na alikuwa anakufahamu?
Alikuwa ananifahamu sababu ndio nakwambia ni kati ya wale marafiki niliokuwa na wao nikitengeza pale stage. Sasa wengi wao, yeye na mwingine mmoja alikuwa ananijua. Alafu maaskari nao walikuwa wananijua sababu wanapita pale stage nikitengeneza zile kufuli. Sasa walikuwa wanajua watu wote, hata maaskari wengi wanajua mafundi wengi si watu wazuri. Sasa ikawa hiyo dot Niko naye.
Aha.
Sasa wakati mlalamishi alipokuja alisema tufanyiwe kitu inaitwa parade. Mimi kwa sababu jinsi unanivyoona niko tofauti, meno yangu iko na hiyo iliharibika.
Mm.
Sasa yule mzungu alipokuja alikuwa ameambia mtu fulani nenda mshike yeye katika parade yangu. Akaweza kunichagua kama mimi ni mmoja wapo wa wale wahalifu. Sababu aliambiwa kuna wahalifu tumewashika. Lakini sasa polisi hawafanyagi haki, wanafanyaga mambo mengine shortcut. Wanaeleza yule complainer. Wafungwa wengi wako katika gereza wanahukumiwa bure sababu ya polisi kutaka kutengeneza jina lake.
Mm.
Sisemi ni wanafanya vibaya, mimi nasema wanafanya vizuri kwa sababu ile kazi wanafanya, lakini mara mingi hao wanafanya mambo ambayo sio haki. Kwa kweli mimi nilienda jela bure bila kukula kitu ya mtu.
Mm.
Sasa hiyo 97 ndio tulishikwa mwezi wa 10. 98 mwezi wa pili tukaweza kuhukumiwa kifungo cha kifo.
Mm.
Tukaweza kuhukumiwa condemn na magistrate aliyekuwa Malindi, alikuwa tulikuwa tunamuita Manyasi, lakini alikuwa anaitwa JM Mato. Akaweza kutuhukumia na tukaweza kuhukumiwa kifungo cha sote tukiwa wanne kunyongwa.
Lakini sasa wakati unajua hujafanya kosa au umehukumiwa, yaani unajipata tu miongoni mwa watu ambao ni marafiki tu, lakini hamkufanya kitu pamoja, hasa wizi. Ulisikiaje katika moyo wako?
Nilisikia huzuni,
Na hapa nyumbani walikuwa wanajua umeshikwa?
nilisikia huzuni kwa sababu hata wakati huo nashikwa nilikuwa tu nimekuta tu nimeoa tu juzi juzi tu, niko na mtoto mmoja.
Oh.
Kwa hiyo mtoto hata alikuwa hajamaliza mwaka.
Mhm. Aha.
Alikuwa na huzuni kwa sababu sasa nimeacha msichana wa watu, nimemtoa sehemu mbali, alafu nimekuja tena nimeshikwa ghafla, na hiyo ikawa hukumu ni hiyo nzito nimepata.
Mm. Mm.
Sasa ilikuwa ni uzito, lakini nikiwa pale gerezani nilikuwa najaribu kuomba Mungu. Nilianza kuomba maombi kwa sababu nilikuwa na mama yangu alikuwa amenifunza mambo ya maombi. Nilikuwa naendelea na maombi, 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 lakini nikawa niko serious sana na maombi.
Na yule mke wako alivumilia?
Hakuvumilia.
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 Kwa hivyo ukiwa gerezani akaenda.
Nikiwa gerezani aliweza kukuta ameolewa na mtu mwingine, lakini ni mmoja wapo wa familia zetu alimuoa, sababu nilimwambia aende kwa, alikuwa anakaa kwa babu yangu Murang'a, baadaye akaolewa. Baadaye wakajaliwa wakaongeza tena watoto wengine wawili. Na kwa bahati mbaya tena naye akafariki, huyo bibi aliweza kukufa.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa sababu kwa hivyo nilipofungwa hiyo 98, nilipoenda gerezani nikawa nalilia Mungu sana, nikawa namuomba Mungu, kwa nini ninapata haya na sikuwa nimefanya kosa? Na jaji hakunisikiza kilio changu nilichokuwa nimetoa katika defense, kwamba mimi nilikuwa nimetoka kutengeneza kufuli customer nikapitia kwa bahati mbaya, kwa nini hakuweza kunisikiza?
Mm.
Lakini nikajua Mungu yeye ndiye mwamuzi. Sasa nikaweza kukaa mwaka mmoja 99, apili yangu ikakuja 2000, kesi yangu ikasikizwa na Justice Waki na jaji alikuwa anaitwa Mrs. Yanga, Mrs. Kaminwa.
Mhm.
Wakati huo ndiye amepointiwa the Justice of Commission, alikuwa hajafanya ujaji lakini alikuwa ni commissioner.
Mhm.
Ndio aliweza kusikiza apili yangu, na kwa bahati nzuri, kwa sababu nilipoenda pale gerezani, nirudi nyuma kidogo, nilienda nikawa katika, nilikuwa nakaa cell number 1 condemn, inaitwa block B. Katika hiyo block B nilikuwa nakaa pale kwa kadirisha yako, nilikuwa naamkaga asubuhi naimba, naimba, nilikuwa napenda sana kuimbaji sana.
Mhm.
Sasa nilikuwa naimba, sasa ikawa kuna mwenzangu naye akasikia na anavutiwa na uimbaji wangu na kuomba kule ninaomba. Nilikuwa naomba, nafunga siku 3 bila kukula chakula, nafanya maombi.
Mhm.
Sasa akanisikia, nilikuwa karibu niende kwa Muislamu sababu niliona wanaswali sana.
Mhm.
Nikataka kujua hawa watu wanaomba Mungu sana. Nikajaribu kwenda Catholic, nikaanza kutafuta hiyo tasbihi yao, nikaanza kufuruta. Ninasikia hamu ya Kuomba sana. Bahati nzuri kuna huyo mzee alikuwa ameshikwa anaitwa Michael Opola. Akaja akaanza kutufundisha, akafundisha darasa la kwanza kuhusu unabii. Unakumbuka 2000 watu walikuwa wanasema kwamba dunia inaisha. Katika kuna fununu ilikuwa inapita kama hivyo. Sasa kwamba ikifika mwaka, unajua watu wengi walikuwa wanatumia ile ishara ya kwamba Yesu akienda alifanya vidole viwili hivi. Sasa wakawa wanasema miaka 2000 ndio dunia inafanya nini?
Inaisha.
Inaisha. Sasa kukawa kuna watu wengi, kwanza ni magangster wenyewe wakawa wanasikiza unabii huyu mzee alikuwa anatufundisha, akaanza kutufundisha mambo ya ufunuo. Danieli.
Naye ni mfungwa tu.
Yeye ni mfungwa. Lakini alikuwa anajua neno la Mungu. Alikuwa ni Mwadventista. Akawa na yeye yani ni mwalimu mzuri sana wa unabii. Akawa anatufundisha mambo ya Danieli na Ufunuo. Sasa akaeleza kuhusu juu, sasa watu walikuwa wameanza hiyo ni 99. Akaambia watu waache kuwa na hofu, hakuna dunia inaisha. Akaanza kutuambia mambo ya 1844. Jinsi Yesu aliingia patakatifu patakatifu. Sasa akaanza kutuambia ile jiwe. Sasa walikuwa nafikiri ni ile jiwe, walikuwa wanashika unabii vibaya. Ati lile jiwe ni litagonga ile sanamu. Sasa hawakujua kwamba ni ufalme wa Yesu unafanya nini?
Utakuja.
Utakao kuja. Sasa akawa ametufundisha hiyo unabii. Sasa tukaanza kushika. Sasa nikiwa ninaendelea endelea kushika shika hiyo mwaka 2000, sasa katikati hapo mwezi wa 6 Mungu akasikia maombi.
Amen.
Nikaanza kuachiliwa na hiyo kesi ya condemn. Na niliachiliwa mwezi wa 9, mwezi wa 6 tarehe 19 na Justice hao waki na Mrs. Kamino akasema hawaoni kosa mimi niwe katika gereza, na nikaweza kuachwa huru na nikaenda nyumbani.
Ah, kwa hivyo hata hukukaa miaka mingi?
Hapana, sikukaa miaka mingi. Mungu alijibu maombi haraka haraka. Sasa nilipotoka nikaenda sehemu za Malindi. Ninakwambia urafiki sasa, nataka uone urafiki. Umeona pale urafiki? Hapa tena ni urafiki. Nilijikuta tena niko gerezani. Tena narudi sasa na mzigo mzito. Kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, kukawa kuna nikarudi pale stage. Ni kazi sikuwa nimeipenda sababu nilijua hii kazi nikirudi tena. Sababu nilipotoka nilienda kazi ya kuchimba chumvi huko Ngongoni, sehemu za Marereni. Ni kazi ngumu, nikaona nitakufia huko. Nikaona mwili ikakataa. Kama sasa afadhali nirudi, nikawa kama yule kijana mpotevu, anasema, lakini yeye yake ilikuwa maamuzi yake ni mazuri. Sababu yeye alisema atarudi nyumbani.
Atarudi nyumbani.
Lakini sasa mimi nami yangu ni tofauti, kwa sababu nikasema sasa afadhali nirudi pale stage.
Nitengeneze kufuli.
Nitengeneze kufuli kuliko hii kazi ya kuumia na chumvi. Kuliko hii kazi ya kuumia na chumvi.
Ehe,
Sababu chumvi unachimba shilingi 260 unapata, ni kazi ngumu sana. Sasa nikaamua nikarudi wapi? Nikarudi pale stage.
Pale stage.
Kwa bahati mbaya rafiki yangu mmoja akawa ameniona kule gerezani, akawa naye ameachiliwa kamba, anaitwa Makuti. Sasa aliponikuta pale, akanikuta pale, aliponikuta pale akaniambia, "Ah, si tulikuwa na wewe kule, nimetoka leo na mimi sina mahali pa kulala," kwa sababu wakati huo bibi yangu naye alikuwa ashaenda na mimi sina mtu kwangu nyumbani.
Naenda.
Nikamwambia tuende tukalale kwangu, nikamkaribisha. Kwa sababu sasa nimeona mfungwa mwenzako ametoka gerezani na umebadilika, si nini? Nikampeleka kwangu nyumbani. Kwa bahati mbaya, kumbe aje, nikamwambia lakini wewe uliacha kazi ya wizi, tafadhali ndugu yangu. Akaniambia, "Ah, niliacha, niliacha." Nikamwambia basi, kama uliacha hapana shida. Ah, acha nikwambie maisha haya ni magumu, lakini nashukuru Mungu kwamba mimi niko hai, sababu hii dunia ingekuwa nimeondoka kitambo, lakini makusudi ya Mungu kwa kweli mimi nafurahia Mungu. Kuna ombi nilikuwa katika gereza, nilikuwa naomba Mungu, namwambia Mungu usikubali nikufe nikiwa mwenye dhambi.
Lakini sasa alifanya nini?
Sasa ninakwambia hapo. Sasa si nimemkaribisha kwangu. Usiku mmoja tarehe 24 mwezi wa 6 tena. Hiyo ni 2022.
Si nimetoka
Umetoka na 202.
202. 202. 202 mwezi wa 6 tarehe 24. Yule kijana katika nyumba nilikuwa nimelala, kwa sababu Mombasa kuna joto. Niliamka saa 10, nilikuwa naenda kazini yangu saa 10 kutafuta riziki yangu. Niliona matochi zimenimulika. Nikakumbuka usiku jana kuna driver alikuwa anaitwa Mulinge. Kuna mzigo alileta kwangu na sikumwambia niangalie ni nini, sababu sikujua ni nini. Akaniambia nimeambiwa na Makuti nilete nini mzigo.
Mzigo.
Nikamwambia weka, kwa sababu nilikuwa kwa usingizi, weka hapo kwa nyumba. Kuamka hiyo alfajiri nikakutana na askari wa matochi ananimulika hivi. Ananiambia simama hapo hapo. Ama tu. Nikasema he, Mungu wangu. Haya ni nini tena? Nikawekwa pingu na akaulizwa uliweka wapi? Hapa. Askari hata kwenda mbali, kumwaga kuchukua hivi, kumwaga chini. Bunduki ngapi?
5.
Bunduki 5. Na uniform 5. Na ya security moja. Nilipoona hivi nikasema Mungu, hey, nimerudi tena jela. Narudi tena mara ya pili bila hujakula kitu ya mtu. Nikashikwa kwenye buti tu. Nikapelekwa wapi? Polisi tena. Mpaka nilikuwa mshiriki wa kanisa. Wazee wanaanza kusema oh, nikiwa mmoja wapo sasa hivi ni elder, lakini nashukuru Mungu. Maelda zangu walikuja elder ngapi?
Watatu.
Watatu. Katika pale kulikuwa na Good News na kulikuwa na West na Central, wazee watatu. Wakaja wakaniuliza, mtu tunataka tukusaidie. Ni kweli wewe umeshikwa na hizi vitu? Nikamwambia kwangu umeshikwa hizi vitu, sikatai, lakini sio mimi nimefanya uhalifu na sijafukura kitu ya mtu. Ni urafiki tu nilikaribisha basi. Na yule aliposikia kwamba kwangu nimeshashikwa akatoroka.
Akatoroka.
Mimi na taxi driver yangu tukawekwa wapi?
Ndani.
Tukawekwa ndani. Lakini nashukuru Mungu, labda kuna mahali nilikuwa sijachongwa kwa sababu imani nilikuwa nimepata wakati ile ilikuwa changa. Sasa na wale wangenianza kunikuza ni hawa, nilipokuja kwao nikawaeleza, waliniona kama ni mwizi. Hawakunichukulia kama ninahitaji msaada wao, sababu wangenisaidia labda nisingepatikana changamoto. Lakini nashukuru Mungu sababu ya changamoto ndio saa hii niko hai. Kwa hivyo nikaweza kushikwa na nikaweza kufunguliwa tena kesi moja moja.
Wow.
Pahali pote walikuwa wameiba hawa na hizi uniform. Hizo kesi zote nikaweza kufunguliwa. Mimi na huyu taxi driver tukaweza kufunguliwa hizo kesi, lakini kwa bahati nzuri, mbaya ama nzuri, yeye hakufunguliwa kesi nyingi sababu baba yake alipita pita kando huko akaongea na maaskari. Sasa akawa amefunguliwa kesi mbili. Na kesi moja ikamwachilia, kesi moja ikamfunga miaka 5. Kesi ya kwanza mimi yangu ikanifunga miaka 10. Tukakaa tena nikafungwa tena miaka 38. Sasa ndio nilikuwa nasikia nikisema miaka 48 nikaweza kufungwa. Na nikarudi tena jela tena upya katika jela ya Malindi. Nikaendelea kumuomba Mungu, sikuacha Mungu sababu nilijua nisipoomba Mungu kwa kweli itakuwa ni shida. Na ninashukuru Mungu sababu nilipoenda pale niliomba Mungu kwa bidii. Sasa nikawa mimi ndio naanza kuhubiri, kufundisha watu. Nikawa nimefundisha watu, ninaweza kuta kanisa yangu imejaa watu kwa sababu walikuwa wananiita mchungaji. Unajua ukiwa pale basi pale ya Malindi.
Pale gerezani.
Nakuta kama niko na watu kama 30. Tunafanya maombi, tunafunga hata siku 7. Kulikuwa na watu walikuwa na makesi ya mauaji. Ninawaombea, tunaomba na wao. Mungu anawafungua wanaenda. Karibu wote, tena nabaki tena mimi mwenyewe.
Haya basi tutachukua break hapa. Unasikia basi mchungaji ndiye anabaki gerezani akiombea watu wakiondoka, lakini cha kushangaza ni kwamba mzee amesema kwamba urafiki ulimletea shida. Alikaribisha rafiki mara ya pili ndio huyo, mara ya kwanza ni marafiki tu wakamtaja kwamba ni mwizi, lakini neema ya Mungu vile amesema kuna sababu ambayo ilimpeleka pale gerezani. Basi kunyweni maji, ukirudi basi ilikuwaje sasa akatoka, na alikuwa amefungwa miaka 48.
Basi mtazamaji wetu, karibu tena kwenye runinga ya Hope Channel Kenya. Jina langu ni Catherine Nyamaino Ontita, kipindi ni Storyline. Mgeni wangu wa siku ya leo ni yule ambaye amekuwa hapo kwa sehemu ya kwanza, ambaye jina lake ni Titus Moturi. Ametueleza kwamba alijikuta gerezani mara mbili. Mara ya kwanza akawa condemned afe, lakini neema ya Mungu ikamtoa. Na ukumbuke kwamba hakuwa amefanya hatia yoyote, ila tu alijikuta kwa grupu mbaya, marafiki. Tena mara ya pili hivyo hivyo akakaribisha mwenzake ambaye walikutana gerezani, akawekelewa mambo magumu, bunduki 5, uniform ya askari 5 na mengine mengi. Kwa hivyo akafungwa miaka 48. Lakini nafurahia kukuambia kwamba anasema wakati huo wote hakumwacha Mungu. Kweli mke alienda, mambo ikawa mengi, lakini aliendelea kumtumainia Mungu. Sasa Elder Titus, sasa ukiwa pale ndani umefungwa miaka 48, ni nini kilikuwa kinaendelea katika mawazo yako?
Yes.
Na unampenda huyu Mungu na unaona amekuacha hapo?
Unajua, nikirudi hapo nyuma kidogo, kuna wakati nilikuwa naomba Mungu, nikiwa nimelala hivi mchana, nasikia sauti ananiambia usije ukaniacha. Nasikia sauti hiyo ni kama sauti ya Mungu ananiambia nisije nikamwacha. Sasa katika mawazo yangu nilipoona kwamba mpaka askari jela ananichekelea kwamba nimefungwa hiyo miaka yote, ananiambia wewe utakuta watoto wangu wamefanya hivi. Sasa nikawa ninaambia Mungu, usipothibitisha kwamba mimi sikutenda, sababu familia ninapowapigia simu nikiwaambia kwamba sikutenda hawaamini, wanauliza mara ya pili tena hukufanya tena? Ah, sasa wewe unatushangaza. Lakini sasa nilitaka naambia Mungu roho yangu, Mungu uthibitishe kwamba mimi sikutenda, na kwa sababu wewe Mungu si binadamu, wewe ndio unaweza kutoa uamuzi wa haki. Sasa nikiwa katika hali ile ya kuhubiri, watu wakitoka wakienda, na mimi nazidi kupata nguvu mpya, nazidi kuhubiri, na Mungu ananionyesha hakujamaliza kazi. Sasa tunaendelea kuhubiri, nahubiri, watu wanaenda, nahubiri, watu wanaenda. Kwa bahati nzuri, Justice Maraga, huyu alikuwa Chief Justice juzi, huyo ndiye alikuja kusikiza apili yangu. Alikuja sehemu za Malindi akiwa tu hata yeye akiwa commission bado kabla hajateuliwa, kati alitumwa Malindi mara moja. Alipokuja sasa, maskari jela wakaniambia, akaanza wakubwa wengine wakaniambia, Mungu tu wewe umeletewa jaji wa kanisa yangu, si utaachiliwa? Nikamwambia mimi, sasa akaniuliza, akaniambia sasa utafanya nini? Kulikuwa na wakili, nirudi nyuma kidogo, kuna wakili mmoja alikuwa ananisaidia hizi makesi wa kanisa yetu, alikuwa anaitwa Angima. Angima amenisaidia sana, alikuwa akirepresent maboto wangu, ananisaidia. Alikuwa hakunitisha hata ndururu, alikuwa ananisaidia sababu ni mshiriki. Alikuta nikifanya kesi, kwa sababu Mungu naye alinipa ufahamu wa kufanya kesi, akawa ananisaidia saidia. Sasa akawa ameniambia, watu wananiambia, nashukuru Mungu sababu yule jaji anakuja kusikiza kesi yako na wa kanisa yako. Sasa utafanyaje umuone? So nikamwambia Mungu anasema atakuletea mtu wa kukutetea, na Mungu atalete ushahidi, yeye ndiye anajua. Kwa hivyo mimi nilipoenda kwa kusikiza apili, mimi nilimwachia Mungu. Nimefunga siku 7 zangu, naenda bila kukula kitu, na chakula ni shida gerezani. Nikipata napatia mtu, nikipochukua napatia mtu. Nikiambia Mungu tenda jambo. Mimi sina fedha, wazazi wangu hawana fedha za kuniwekea wakili, lakini wewe Mungu ulisema ategemea mwanadamu amelaaniwa. Kwa hivyo mimi sitaki kutegemea mwanadamu wote, nataka kukutegemea. Na Mungu kuna Mungu kwa akatenda mambo makubwa. Jaji alipokuja saa hiyo ile miaka 10 ya kwanza nishasukuma miaka karibu miaka 6. Nimebakiza miaka ngapi? 4.
4.
Nikajua huyo alipokuja Justice Maraga akasema, alipoenda kwa judgment akasema hii kesi yako yote ilifanywa na askari ambaye hajafika cheo cha kufanya, ilifanywa na constable, na hii kesi sheria imeruhusu kesi ifanywe na inspector. Kwa hivyo Hii kesi yako yote naitupilia mbali, uende rudie kesi upya.
Lakini ulifanyaje ukamuona kwanza?
Sikumuona, si ya pili, si ya pili nimetuma. Sasa si ya nini iko mezani mwake. Sasa si ameangalia ile ya pili akasema kwamba hii kesi ilifanywa vibaya na mtu ambaye hajafika cheo. Mimi sikumuona. Si unasikia Mungu, wewe unajua maajabu ya Mungu. Mambo ya Mungu si ni magumu. Mungu anaingilia kati na anafungua njia. Kwa sababu ninakumbuka hata hiyo kuna kesi moja ilikuwa iko hapo mbele. Ule mtu alinishika tarehe 24. Na alipokuja kotini alisahau date. Ni nani huyo? Mungu ana kuna mambo mengi siwezi kusema hapo kwa sababu kuna ingine inaweza. Mimi kile kitu nataka kushuhudia ni kwamba Mungu anatenda mambo ya ajabu. Hasa huyu Mungu wa Sabato. Alipomjua Sabato, anajua huyu anatenda. Unajua watu wengi wanafikiri Mungu afanye miujiza. Kuna miujiza kama hii ya kunitoa gerezani. Hiyo miaka justice akasema hiyo irudiwe upya. Sasa nilipoenda kuongea na prosecutor, wale mashahidi wakawa hawakuji nini nini, kesi tena ikatupiliwa mbali yote. Nikawa nimebakisha miaka 4. Sasa nikawa hii miaka 4 nikasema acha hii miaka 4 nitumikie, nifanyie Mungu kazi hapa pamebaki.
Pale ndani.
Pale ndani. Nikaamua tu situmie appeal. Kwa bahati mzuri nikapewa nguo za hizi za blue naona wafungwa wakiwa wamevaa. Nikaweza kuwa trustee na nikaweza kufanya hiyo kazi ya trustee hapo gerezani. Na nikawa nimefanya kazi kubwa kwa sababu hiyo kanisa sisi ndio waanzilishi wa kanisa la Seventh Day Adventist katika jela la Shimo la Tewa. Na ikawa nirudi nyuma kidogo, wakati nilipokuwa nimetoka ile miezi ile 2000, kuna magazine nilileta hizi zinaitwa, ilikuwa nasema Nyakati za Mwisho. Nakuwa na tumaini. Nikawa nimeleta hizo magazine na maleso na wakotea wafungwa na wapelekea. Kukawa kuna magazine moja nilipeleka pale ikitoa ushuhuda hii tunasoma nchi za mbali kwamba mfungwa alipoomba ni watu wakafunguliwa.
Za mbali.
Sasa ikawa imetafsiriwa kimakosa. Na kutafsiriwa kimakosa ikabidi ichukuliwe kimakosa, wale Waadventista wote wa Sabato wakashikwa wote, wakawekwa kwenye gari. Kwa zamani kulikuwa kuna basi inaitwa Mariamu, wakajazwa kama watu 45 ili kuua ile kanisa, na kulikuwa hakuna mwalimu wa kanisa. Nashukuru saa hii kuna walimu wengi wameteuliwa kuwa walimu wa SDA. Wakati tukianzisha ilikuwa ni changamoto. Sasa wengine wakatupwa manyani, wengine Kamiti, wengine hivyo. Ndivyo injili ilivyoingia. Lakini kiini cha hii injili kuingia ilitoka Shimo la Tewa, ilianza hapo kwa sababu ya hiyo mfarakano ndio ilifanya hiyo injili iweze kusambaa.
Na wewe ulipelekwa wapi?
Mimi sikupelekwa sababu nilikuwa na PO. Ukiwa na PO production order, huwezi pelekwa. Mimi nilibaki pale.
Ulikuwa unatengeneza nini?
Mimi huko nimejifunza kazi ya carpenter. Nimejifunza kazi ya kushona nguo, niko na grade 2. Nimejifunza kazi ya kupaka rangi. Nimejifunza kazi ya kupaka furniture rangi, niko na grade 1. Hiyo ndio kazi ambazo nimezifanya mimi.
Kwa hivyo ulienda gerezani kukuwa fundi?
Nilienda, lakini si kazi naipenda sababu mimi hata leo hii siifanyi.
Unapenda kazi ya ukulima?
Mimi napenda kazi ya ukulima.
Kwa hivyo sasa ulisukuma kile kifungo cha miaka 10 ukamaliza?
10. Nilimaliza yote. Na hiyo hakuna remission. Hiyo ni miezi 120.
Ukiwa pale, hata miezi unajua ni hivyo. Ni nini lakini kilikupa matumaini? Sababu umesema kwamba pale chakula hakikuwa kinatosha, pengine nguo ni zile zile, yani malazi pia.
Mimi wacha nikuambie kwamba mimi nilipoingia katika gerezani, mimi sijawahi pata shida. Mungu alifungua njia. Chakula sijawahi lala njaa sababu kupitia neno la Mungu. Wakati nilikuwa nahubiri, pelekea pastor chakula. Kama ni nguo zikija, pelekea pastor kwanza. Yaani kila kitu ilikuwa, yaani nilipata kibali.
Uliishi maisha mazuri.
Mimi kama si vile sasa huna familia. Mimi jela nilikuwa nimeishi vizuri. Nilikuwa nakaa vizuri, mimi nilikuwa sina shida. Sababu tulielewana na askari, tulielewana na wafungwa. Sasa hatukuweza kukorofishana na Mungu alinisaidia, alinikinga na magonjwa mengi, wengi walikufa. Na mimi bado niko nafasi, hata nikitoka tu, hata wengine siku hiyo natoka, wengine wameuawa. Tuseme katika hiyo list karibu yote, Wengi wamekufa. Hata huyo mshtakiwa mwenzangu mmoja, huyu wa taxi driver alitoka kifungo chake mapema na kwenda kumaliza siku 3 akakufa, akaenda kwa wizi tena. Sasa haya, kuna huyo mwingine naye huyo alikufia jela. Wale wawili niliwaacha kwa sababu wakati tuliachiliwa wawili, na kuna mmoja bado mpaka saa hii yuko gerezani. Na nikukataa mambo ya Mungu, ninaona kujua Mungu kuna sababu.
Kuna sababu. Na sasa uliporudi nyumbani, umefunguliwa mwaka gani?
Mimi nilitoka 2012.
2012. Na sasa ukaja ukiwa na imani tofauti na ile ya familia, waliichukuliaje?
Najua kila mtu anaweza, mimi mtu mzima, imani yangu haisumbui.
Haisumbui.
Haisumbui. Na nikaja nikatafuta bibi. Sasa niko na bibi na watoto wanne, sababu nilimwona mtoto mmoja.
Amen.
Sasa hivyo niko na bibi na watoto wanne.
Na huyo mama ni Mwadventista kama wewe?
Hata yeye si Mwadventista. Kwanza lakini kuna kazi nilikuwa naenda naye kanisani. Sijui nini kilimchukisha. Unajua sisi Waadventista kuna changamoto. Kwanza kuchukulia mtu, kuhifadhi mtu. Kwa hivyo mimi kwa saa hii mimi ni mkulima tu. Nafanya kazi ya ukulima. Bado sijapata mtaji wa kunishikilia, lakini nashukuru Mungu tunapata chakula ya kukula.
Unalima nini na nini?
Nalima nyanya, kitunguu. Lakini sasa ninatafuta wadhamini wanakuja wananisimamia, nalima. Either tupate, saa ingine tunakosa. Hivyo ndio tunafanya hivyo.
Sasa Titus, ni nini ambacho kinakupa matumaini? Sababu ni kama umepitia changamoto nyingi sana, tena ukirudi kwa familia sasa mke haendi kanisani, pia fedha hazitoshi. Lakini unaonekana mtu mchangamfu, nilipoona ukizungumza pale una matumaini sana.
Nina matumaini kwa sababu yule ninamtumainia ni Mungu ambaye anaishi milele. Ninajua sina wasiwasi kwa lolote.
Amen.
Isipokuwa ni sisi tuko na wasiwasi. Lakini changamoto ni hizo tu tunapitia. Kama saa hii mimi ni kiongozi. Mwaka jana nilikuwa first elder, nikaongoza hiyo mwaka. Mwaka hiyo ingine nilikuwa second elder, hii mwaka tena niko second elder. Na nafanya kazi ya ujenzi. Tangu nilipokuja hapo wameniteua kama ujenzi. Na kanisa la Kimana nalipenda sana, nashukuru sababu wananidhamini. Japo kwa kuna changamoto za ndani ndani za kanisa hiyo. Ndio kitu hata saa hii nakufa matumaini ninapoona vita kanisani. Ninasikia ninahuzunika sana moyoni mwangu. Kwa hivyo hizo ndio changamoto napitana nazo. Na alafu sasa kimaisha, kama nikiangalia madhehebu haya mengine, hata wafungwa wanapotoka katika gereza wanawasaidia. Sisi kama Waadventista kwa kweli tunapata changamoto kusaidiwa, tunapitia shida sana. Hatuwezi kupata. Kama mimi saa hii ningepata mtu atanisaidia, kwa sababu ninasikia yeye nipate kutumikia Mungu, angalau niwe na mahali pa kukaa vizuri na nilime bila kusimamiwa na mtu. Unajua sasa ukilima kazi ya mtu kuna changamoto. Nipate fedha zangu nilime, ama nipate, nilikuwa natamani kufuga ng'ombe saa hii. Nipate mtu kama atanisaidia hata kama ni ng'ombe mbili hivi niweze kufuga. Naweza kufurahi sana.
Kwa hivyo ombi lako ni mdhamini akipatikana tu akusaidie uwe na ng'ombe na uanze kujisimamia, ndio sasa mambo ya shamba usiwe unalima ya mtu.
Nipate mahali nikae, Nisiwe nalima ya mtu. Ili niweze kukuza hii, hata hii, unajua hata saa ingine bibi anauliza, kwani hawa watu wako wakusaidie? Hata wanaona, lakini sasa ni changamoto ile ambayo tuko na.
Mko nayo.
Kwa hivyo ningepata hiyo ningetashukuru sana.
Ningependa utoe fungu ambalo limekuwa la msaada katika maisha yako.
Na mafungu mengi ile imekuwa kunipatia matumaini. Kwanza hii inasema enendeni kote ulimwenguni mkahubiri na kubatiza watu. Nimekuwa nikipenda sababu ninapenda watu wajue neno la Mungu. Kwa sababu watu wakinapojua neno la Mungu inakuwa ni kitu kizuri sana. Fungu lingine ni kama ile nasema kwamba kila siku, yaani kila siku ni mpya. Unaposoma kitabu cha mambo Maombolezo 3:38 mpaka 40, kila siku ni siku mpya.
Unapoamka leo hii, siku utaamka kesho. Kwa hivyo ninaomba hiyo, alafu ninafurahiaga sana mambo ya Abraham. Ninaposoma kitabu cha Mwanzo ni 13 mstari wa 10 wa kwanza, wakati Mungu alimwambia Abraham, alimwambia Lutu, na unamuona Ibrahimu hakujipenda yeye mwenyewe, alipenda kwanza kumhusisha mwenzake, anamwambia chague mahali anapotaka. Napenda sana kuambia mtu, wewe ukiona ni chagua. Napenda hiyo wito wa Ibrahim, alimwambia Lutu, chagua mahali unapotaka. Na unaona wakati Lutu alipochagua mahali alipotaka, ndiye aliendelea kutenda dhambi. Alikaribia mji wa Sodoma na akaanza kuwa muasi. Lakini unaona Ibrahim alibaki kule milimani. Kwa hivyo ndio mimi nikasema kwamba sitaki kukaa tena town, sababu hii town imeniletea majaribu. Ndio nikaamua nirudi mashambani.
Ukarudi pale kijiji.
Kwa hivyo mimi nikipata saa hii nipate kashamba kangu, nikae hapo shambani, nifuge ng'ombe zangu hapo, nilee familia yangu. Mimi sitaki town. Nataka kukaa huku porini, sababu nakumbuka hiyo historia ya Ibrahim. Inanipatia changamoto na inanifurahisha sana kwamba tuchague mlimani. Mimi kupenda hiyo mlima, hiyo ndio mzuri. Tusipende hiyo. Unajua saa hii nyinyi mnapenda kukaa hapa Nairobi.
Hapana, hata sisi sio kupenda, ni kazi imetuweka.
Oh, ni kazi imeweka. Lakini mimi ningewaambia mpende kukuja kukaa huku mashambani. Hutapatikana na balaa. Mimi niliona nikikaa hapa nitakutana na rafiki mwingine ametoka gerezani. Alianza kuniletea ile maneno story. Na sitaki hii biashara tena. Na hapo ndio nikasema kwamba Mungu anisaidie nikae huku mashambani, niweze kufanya mambo yangu, nilee watoto wangu. Yes, unaona mimi sasa nimeshakuwa mzee.
Uko mzee. Lakini hata mimi nimekuwa mzee. Lakini tunashukuru Mungu sana kwa kukutunza na kukulinda tangu siku hizo zote, na unaendelea kumtumainia. Tunakuombea Mungu akubariki sana.
Amina.
Sasa mtazamaji wangu wa siku ya leo, nakushukuru sana kwa kujiunga pamoja nami. Ndugu Titus ametoa ombi kwetu kwamba angependa sana kujisimamia, ndio hata hataki kurudi tena pale town. Angependa kukaa pale milimani akiwa na ng'ombe wake wawili ama mmoja hapo, kulingana na vile Mungu atambariki. Lakini hata hivyo tunaomba hivi, nambari yetu ya simu naiona hapo. Ukiwa na uwezo wa kumsaidia kwa njia yoyote ile, unaweza kutupigia na kutuandikia ili nasi tukupe nambari yake ya simu. Na naamini kwamba Mungu atakubariki. Basi tumefika mwisho wa kipindi cha siku ya leo. Mungu akubariki sana mpaka tuonane siku nyingine.